Kuna wakati nawazaga ujinga, ujinga kabisa. Hata mimi mwenyewe najua hapa nimewaza ujinga, tena ujinga wangu nauweka live, watu wote wanaujua. Unajua, una afadhali wewe unawazaga ujinga, lakini umwambii mtu. Ndio maana watu wanakuona smart, lakini kumbe kwenye hicho kichwa unawazaga ujinga sana, mpaka wewe mwenyewe unasema watu wangeniona wasingeniheshimu hivi. Sasa mimi nawaza ujinga na usema, ndio maana heshima yangu inashuka. Mimi nilisema kama tungekuwa na mawasiliano, si Mungu anaongeaga na shetani eh? Si wanaongea? Anamuita kabisa shetani, umetoka wapi? Kuzunguka huko na huko, umemuona fulani eh? Muona anavyonitegemea? Hapana, ni kwa sababu umempa vitu vingi. Eh, unafikiri ukichukua ataniacha? Ndio, kachukue isuguse roho, sawa. Mazungumzo ya kawaida yanamletea hasara Ayubu. Hivi Ayubu alikuwa anahusika nini na mazungumzo mpaka ng'ombe ziende, watoto waende, watu wawili tu wanakaa vikao vyao wanazungumza, wanakuja kuleta hasara. Vitu vingine ni rahisi kuwahubiria watu, lakini vikukute wewe. Ndio maana siku moja niliwahi kusema, tumeshawahi kuhubiri habari za Mgerasi yule ambaye mapepo yakatoka yakaenda kwa Mgerasi. Si injili inashukaga vizuri, lakini vaa viatu, zile nguruwe zingekuwa za kwako. Mapepo yanasema tupe hilo shamba, alafu ni za kwako. Si ungebadilisha maombi? Ungesema mshindwe, hamgusi hata nguruwe mmoja. Lakini leo kwa sababu nguruwe hazikuwa za kwetu, ndio maana tunahubiri kwa ujasiri. Yani ya mapepo yakaenda kwa nguruwe, nguruwe zote 2,000 zikafa. Oh, haleluya! Zingekuwa za baba yako. Yaani baba amefuga hizo nguruwe, anajengea nyumba, anasomesha watoto, alafu pepo mtu mmoja tu mwenye mapepo anapona, mradi wote wa familia unaenda. Unajua mimi nawaelewaga wale watu wakamwendea Yesu wakasema, muujiza tumeuona, ni kweli sio wa kawaida, ila mzee, unajua Biblia imeandika kwa summary, kwa kifupi. Hawasingeweza kumwambia ondoka tu mipakani mwetu. Kuna maneno waliongea naye, inawezekana wakasema, mzee, mtu mmoja ameondoka na nguruwe 2,000, na hapa kwetu vichaa sio peke yake, vichaa wako wengi, wazimu wako wengi. Hivi ukiponya watano, hiki kijiji kitabaki na nguruwe kweli?